Toboa.
Ndio maana nimekwambia wewe na wewe mlikuwa mmepanga muuze hii nyumba.
Daktari, ulijulia wapi vitu kama hivi?
Lakini si ni ukweli?
Ulijulia wapi?
Lakini si ni ukweli? Yes, no, yes or no?
Hiyo naye ni ukweli.
Hiyo ni ukweli, lakini namuuliza alitoa wapi hiyo kimshene?
Una nguvu zako.
Daktari, unakwanga alitoa wapi?
Nakuuliza. Ulisema una nguvu za kumuliko. Mbona hizo nguvu zake zako zile ulikuwa unasema zisipite zake?
Let me tell you why you are my treasure.
Let me tell you why.
What a love, what a love, what a love.
Jane, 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 Jane. Si ungenioa mimi. Ungenioa mimi. Why are you marrying her? She's not the type of woman to be married.
Babe, what's all about this?
Jane, Jane, si umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Uko na wanaume wangapi?
What's all
What's not happening?
Uko na wanaume wangapi uko nje?
Oh, dear Lord.
Eh? Why are you marrying her? She's not the type of a woman to be married. No, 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 no. Uko na wanaume wangapi? Uko na watoto wangapi? You should have even married me. Nikwambie ukweli. Niko na mtoto. Unamuoa yeye kwa nini? Eh, Jane, mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Why are you marrying her and she has not told you everything about her life?
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi. Mazina nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Ukiangalia mjengo mzuri kabisa, mjengo ambao ni wa kifahari sana. Kwa kweli naamini kabisa Mwenyezi Mungu ana kusudi lake, sababu ni gani ambayo alimpea George hela ambazo alikuwa anafikiri zimetumika vibaya. Kweli Mungu ni fundi sana. So yeye mwenyewe alitumia vyombo vya mbali na watu wa kando waweze kutumia hizo hela angalau atengeneze shamba kama nyumba kama hii, ndio angalau mambo yafanye nini yawe vizuri. Unaona vile ananyong'onyea kule, anakaa tu, ana shida zake mingi. Dr. George, the only person who is smiling is you.
I'm smiling because I'm seeing a lot of recovery here. And I thank you, Daktari, for the efforts has put in nipate mali yangu. Kwa hakika nilijua hii imezama. Lakini kupitia kwa daktari naona at least there is a lot of changes.
You can even check how
The house beautiful. The house is beautiful, but it seems unfinished. Eh?
Kweli?
Nakaa ama ona onaje Lamo?
Naona iko vizuri ama hebu tusimame hapa tuangalie vizuri.
Kama haijamalizika.
Eh? Hii nyumba inakaa vizuri.
Kama it's so nice.
Dr. George. Let us Eh?
It's nice.
How do you feel your money has been used in a very good way?
Well, if it were not for daktari, mimi singelijua I own such a house. Singelijua, mimi nilijua tu that bottle these things waniwekee sumu nikufe, wajivinjari na mali yangu. But thanks to God who used daktari through you, I'm recovering my property. Ile nilijua imepotea.
Unaweza ambia watu kuhusu daktari aje?
Daktari is so good. He's a man of God. He's being used kusaidia watu. Na mi naomba tu aendelee kusaidia wengi. Those who are under witches, who are under superstitions. Daktari aendelee kuwasaidia. Wasaidike vile nimesaidika.
Kweli, wow.
Yes.
Unasema aje kuhusu wewe peke yako daktari?
Asante sana Lamon, ukiwa pamoja na Daktari George. Niweze tu kwanza niwashukuru nyinyi wawili kwa sababu ile utaratibu mnafuata utaratibu wa kazi jinsi ambavyo nawaeleza, mnafuata vile ambavyo na mimi napenda hivyo.
Amen.
Hivyo unarahisisha kazi yangu sana.
Amina.
Nikikwambia tufanye hivi, twende hivi. Sababu kama unataka kazi yako ichelewe, we mwenyewe ndio utafanya kazi yako ichelewe.
Yes.
Sawa.
Exactly.
Lakini niwashukuru mnafuata utaratibu wa kazi na mimi pia nafuata utaratibu wa kazi. Unaonaje mali yako?
Me, I wanted to throw this I wanted to throw these people in committee cells.
Cameraman ana mjengo mzuri
Hawa watu niliona hawa they don't belong to a free society. Ni watu wa kudhulumu wengine. Lakini wakati uliniambia nikuachie, then nikawachia kila kitu kwako. You deal with them accordingly.
Na umeona namna gani tangu niachie?
The recovery is done so well. Now kushukuru tu.
Yule hana hata uwezo wa kuzungumza. Ona vile anavyo. Siingie basi kwa nyumba ukae.
Wacha atulie hivyo mpaka huyo ambaye wako naye mpango aje, hata ndio huyo ana
Wachana na ule.
Wacha nifungulie nisikie mambo inakuaje. Aje?
Poa sana.
Kwa fiti. Umekuja ukinyenyekea vizuri, napenda sana. Kwaje?
Yeah.
Okay.
Nimekuja leo ya vile nilisema nimekuja kupeana nyumba.
So hii ndio ile nyumba nilikuwa nawaambia. Sasa unaona vile ilikuwa imejengwa vizuri, kila kitu iko sawa. Ya Dr. George, ni mimi sasa nimekuja kukupea hii nyumba sasa.
Stop smiling at me. After all you've done to me, I've gone through a lot of suffering na wewe pamoja the so-called wife na your mother-in-law who is so cruel. Yaani sijui niwaite majina gani. Wewe
Yeah, nimeingia.
Karibu, karibu, karibu.
Sasa uko muda wote uko umemuona, sasa ndio unamuona.
Ai, Mungu akubariki sana.
Ah, karibu, asante. Asante.
Mungu akuinue.
Asante.
Amen.
Yeah.
Karibu.
Sasa madhe, nimefika hapa leo, nimekuja kupeana hii nyumba kwa mwenyewe.
Karibu.
Hii nyumba haikuwa yetu. Si mtoto wako baada ya kunifanyia hizo vitu zote, hii nyumba nimeamua kurudishia mwenyewe. Nimepitia mateso.
mwambie alikuwa amejaa kiburi.
Nimepitia mateso.
Sikuelewi uko na nini na wewe?
Hii nyumba yenyewe si yetu. Hii nyumba ni ya Dr. George.
Nyumba ni yangu.
Hii nyumba si yetu, nimekuja kupeana. Naona hii nyumba yote si yetu, nimekuja kupeana.
Uko na shida?
Wajua,
Hiyo muda yote nimekulia
tulia.
Nyamaza mama, una kelele sana. Unapunguza mbwembwe.
John.
Hata kwanza nataka tusonge kule ndo tuone hii nyumba vizuri. Nataka kuona hii nyumba. I want to see the view of the house. Eh?
Ananiangusha chini ache huyu.
Anakuangusha aje na wewe ni mkora?
Si kwamba nimekuangusha.
Wewe tumekuacha mbali unakuja kujiunganisha na huyu.
Madhe, yale nimepitia mimi ndio nimejua.
Haya, tusimamie hapa sasa.
Yale mateso nimepitia mimi ndio nimejua. Hii nyumba si yangu na si yetu. Nimekuja kupeana vizuri nimalizane nayo mateso.
Tell her, hata kama is your mother in law.
Yaani niende wapi?
Mwambie toka uende kule ulikuwa unaishi.
Mimi sioni nikitoka hapa. Mimi sioni.
Hii nyumba mtoto wako ameniletea shida sana.
Niweze kukwambia, John, nisikilize vizuri na unataka unisikize kwa makini.
Yeah. Okay.
Wajua mimi nataka tufanye kazi kwa utaratibu. Leo nimeamua nifanye kazi kwa njia ya utaratibu kabisa. Nifanye kwa njia tofauti ambavyo nimezoea kufanya. Kwa hivyo nataka tu kwa upole, ndiposa tuko hapa tumesimama hapa. Upeane ile kitu ambayo uko kwa roho yako, useme ukweli wako. Nataka useme ukweli wako. Sitaki ni kuadhibu. Leo sitaki kuanza kuadhibu mtu.
Oh. Ukweli yenye iko nyumba nishapeana title deeds, nishapeana kila kitu. Nimekuja kukuonyesha nyumba na nimekuja ku hand over hii nyumba ikue kwa amani kwa Dr.
Kwa nini anakatalia?
Yeah, madhe labda ajui.
Subiri. Uko na uhakika subiri, uko na uhakika ndani ya roho yako, ndani ya kila kitu chako, kwa roho yako, kutoka kwa roho yako, uko hapa kupeana nyumba kwa roho mzuri?
Madhe labda ajui kenye inaendelea. Niko hapa kupeana nyumba kwa roho mzuri. Nimeamua kila kitu, mateso yenye nimepitia, nimeamua kupeana nyumba kwa roho mzuri. Madhe, tunapeana nyumba leo. Tunapeana nyumba leo.
Mimi niende wapi? Sitoki hapa mimi, sioni
Kameramani.
Ulikuwaga wapi?
nikitoka.
Kabla ya Daktari George kuingia kwa maisha yenu ulikuwa wapi?
Mimi na
You will go back there.
George, nakwambia hapa sitoki.
Ah,
Wewe malizana na huyu muende.
utatoka.
Nyinyi wote mnafanana.
Fanana with your crooked son-in-law.
Madhe, hizi mali zote after mtoto wako kuni gift baada ya kufanya maajabu kwa bibi ya Dr. George, aliamua kunipea mali zingine. Sasa hii nyumba ni moja yao.
Na anajua hiyo kweli. Anajua your daughter alimsurutisha akaua bibi yangu.
Labda wewe hujui. Labda wewe hujui.
Huyu mama anajua kweli.
Labda wewe hujui.
Eh?
Yale mateso nimepitia,
Ndio akuwe rewarded hii nyumba. Huyu mama ni nini inamsumbua? Utatoka hapa.
kubali tu tupeane hii nyumba kwa amani tu. Mateso yenye nimepitia.
Bwana John,
Ukiniambia hayo yote mnajua kweli kuna Mungu.
Tafadhali.
Wewe unajua there was a death involved in this.
Tafadhali.
Alafu naanza kuleta kichwa ngumu hapa.
Kindly allow me to hand over this house.
Mimi niende, bora mimi sikuhusika na kifo.
Please allow me to hand over this house. Madhe, tafadhali. Leo ni kuniruhusu tu ni hand over hii nyumba.
mimi nataka mseme ukweli. Mimi sitaki kuadhibu hapa.
Mimi siwezi mruhusu, hakuna kitu namruhusu. Yeye aende huko. Kama anataka kuungana na George, aende kivyake.
Wajua mimi najua kile kitu ambacho kinaendelea kati yenu. Na nimetaka hiyo kitu muiseme nyinyi wenyewe.
Toboa. Toboa, toboa.
Hata ukitoboa hapa
Toboa, toboa.
Kinachoendelea kwetu nako hakuna.
Toboa, toboa.
kwanza huyu,
Hakuna.
Toboa.
kama ningejua kama unakuja hivyo hata ile gate singekufungulia uingie hapa.
Mimi ndo nimefungulia mama.
Ungeenda ukiendanga vile ulikuja.
Madhe, nilikuwa nafikiria ushatoka hapa.
Unatoa sasa watu alafu unaanza kutuaibisha hivi.
Nilikuwa nafikiria ushatoka hapa.
Unatuaibisha hivi kwa nini?
Sasa sijui uliingia aje hapa.
Mbona huku niambie ukifanya yeye yote?
Mimi sikuwa nimejua uko hapa, sikuwa nimejua uko hapa.
Ukienda sasa mimi wacha
Na wewe hata hujui nani anakaa kwa mali.
Sikuwa
nikwambie hivi.
What's wrong with you?
Zile vitu ulipeana
hii nyumba
Haujui nani anakaa.
hakuna signature yangu hapo.
nilikuwa nimeshahama.
What's wrong with this one?
Mimi nilikuwa nimeshahama nikaacha nyumba na kuja kupeana.
Huyu nini mbaya na yeye?
Hakuna.
Ajui the mother-in-law is residing here, alafu anatudanganya hapa ati oh, haujui mamako
Sikuwa nimejua uko hapa ndani. Sikuwa nimejua madhe ako hapa ndani.
We George, unadanganywa.
Wrong.
Hebu angalia hizo vitu uone kama kuna signature yangu hapo.
Mama, wewe utatoka.
We nyamaza, nyamaza wewe.
Hakuna.
Toka.
Huyo kiburi yako nimewapa nafasi muweze kusema ukweli.
Madhe tafadhali. Madhe tafadhali.
Mungu wa mbinguni. Hapa ni kwangu sitoki.
Peana tu nyumba kwa amani.
Wewe daktari.
Najua Salimie kwa mkono vizuri.
Peana tu nyumba kwa amani.
Amina. Kusalamu ni ya Mwenyezi Mungu. Lazima nikusalimie.
Unasikia mna mzuri?
Ah, kabisa. Amina.
Sema ukweli sasa.
Sasa usiruke ruke vile ulikuwa umeanza kuruka.
Ukweli ninasema ni hii. Wacha tu tuwe wepesi.
Na wewe?
Wepesi wa nini?
Uko namna gani?
Niko salama daktari.
Uko salama?
Niko salama.
Uko tayari kusema ukweli?
Niko tayari kusema ukweli.
Haya, sasa sema ukweli yako, manake ulikuwa unadanganya kutoka kitambo na mimi najua. Sema ukweli sasa, nimekupa nafasi.
Ama tupee mama aseme ukweli. Because anajifanya kichwa ngumu.
Mama asema ukweli.
Hapana, wacha aseme ukweli. Wacha tu aongee ukweli. Juu alianzisha, wacha amalize.
Haya, malizia.
Hii nyumba, hii compound vile iko hivi. Hii nyumba kusema ukweli, tulikuwa na mpango ya kuiuza. Kwa maana hii compound yote ina worth 14 million. Tulipanga ukweli tuiuze. Yeah, before turudishie.
Wewe ulikuwa upewe pesa ngapi?
Kama
Tulikubaliana kwamba tukiuza, mimi na madhe nampea nusu ya hiyo pesa. Alafu kila mtu anaenda zake. Hiyo ndio ukweli yenye niko naye hapa.
Pochi nipee 7 million.
Saizi hatujaiuza.
Cash.
Sasa wewe unataka
Unajielewa, unajisikiza.
Yaani unataka kuuza nyumba ambayo sio yako.
Milioni 7 nataka.
Mimi nipeane
Unataka kuuzia
Nusu ni yangu.
pesa on my property. What is wrong with this mama?
George, wacha
Nini mbaya na huyu mama?
Hiyo ndio ukweli yenye nimesema.
Si maombi yangu nilikuwa naomba hii kitu haingesimama.
Mama, unajua mama nataka useme ukweli. Wacha kukuwa na uwazimu ndani yako. You know? Sikiza mama.
Sina wazimu.
Kuna daktari, kuna ukweli fulani unataka watu waseme na bado hawajasema huo ukweli.
Hiyo nimetaka waseme. Unajua wananizungusha zungusha, sitaki. Nimesema leo nimetaka kufanya kazi kwa njia tofauti kabisa.
Leo naomba usiniadhibu vile.
Haya, umesema 7 million. So daktari anauliza hivi, what did you plan wewe na huyu vile mnabishana bishana, what exactly did you plan?
Vile nimesema hivyo tu, unless madhe, tafadhali. Hiyo pesa baada hatujauza nyumba, leo ni siku ya kupeana.
Mimi wacha nikwambie, mimi najua wewe umekuja hapo kujifanya kwamba unakuja kupeana nyumba. Hiyo kitu unadhani mimi sijui? Si umekuja hapo ukitaka umekuja hapo ukijifanya unataka kupeana nyumba na kweli ni kwamba hakuna nyumba unataka kupeana.
But daktari,
Si ni kweli?
Daktari.
daktari, was that a fake document given to us?
The document is original.
Yes. And what is he trying to do?
But now Wanajua kile kitu ambacho walikuwa wamekipanga kutoka kitambo hata kabla walete ile document.
Daktari.
Ndio maana nimekwambia wewe na wewe mlikuwa mmepanga muuze hii nyumba.
Ala. Daktari, ulijulia wapi vitu kama hivi?
Lakini si ni ukweli?
Ulijulia wapi?
Lakini si ni ukweli? Yes, no, yes or no?
Hiyo naye ni ukweli.
Hiyo ni ukweli, lakini namuuliza alitoa wapi hiyo kimshene?
Ni ukweli.
Ulisema una nguvu zako.
Daktari, unakwanga alitoa wapi?
Wewe nakuuliza. Ulisema una nguvu za kumuliko. Mbona hizo nguvu zake zako zile ulikuwa unasema zisipite zake?
Wacha hata anisalimia tena, zipite tena, zipite tena.
Unajua Kuna ile Mungu ameweka ndani yangu.
Mungu gani huyo wako?
Nikiamua. Wacha nisitoboe.
Amua,
Mama, mama sikiza.
Wacha Mungu ni mkubwa kuliko huyu.
Kusema ukweli daktari, kwa nini ukinishika ina feel tu kusema ukweli?
Haya, sema ukweli.
Kwa nini sasa
Nasikia tu kusema ukweli, yani
Haya, sema ukweli.
Juu wenyewe
Haya, funguka basi.
akili inafunguka tu.
Haya, nataka sasa akili izunguke mzuri.
Sema ukweli.
Kuja simama hapa. Kuja.
Ukweli hatukuwa tunataka kupeana hii nyumba.
Haya, nataka sasa angalia pale kwa gate. Mkimbie paka pale mrudi. Kimbia mbio.
Son in law na mama.
Haya, rudi.
Waizi crooks.
Yeah.
Ndio.
Haya. Haya, simama sasa.
Watie utovu.
Haya, semeni sasa, mseme sasa ukweli. Mnaona leo sitaki kuadhibu.
Hataki kiburi. Nataka uongee ukweli pole pole na usaidike.
Tupeane tu.
Wacha tukupee George, mali ni yako, lakini nakuomba mwanangu, nakuomba tu unipe saba ni yangu,
Mimi sio mtoto wako. Mtoto wako ni huyu.
George.
unipe tu nusu ni yangu, saba ni yangu,
Pesa yangu ilinunua hii shamba, alafu narudi unasema shamba ni yako.
Na anataka kupewa 7 million.
Anataka tena on top of my property apewe pesa tena.
saba ni yangu.
What's wrong with this one?
Nimekutunzia, wangemesa mesa.
George, kusema ukweli, tumekuwa marafiki kwa hizo muda zote.
Uniheshimu tu. Saba.
Talking about friendship.
Kila kitu nimekubali kurudisha.
Wewe hata sitaki hata kukumbuka wewe ndugu John.
Nimerudi kwa zero, nimerudi kwa zero kwa familia yangu. Sina kitu yote George.
John.
Mimi ndio maana huwa nasema ile kama
Umenihangaisha
Sina kitu yote.
umewahi hangaisha mtu yeyote kwenye hii maisha.
Daktari, kama inawezekana tafadhali ongea na George anisaidie hata kidogo tu.
Subiri. Kama umewahi hangaisha mtu kwenye hii maisha, yani mtu ako mahali anahangaika juu yako, mahangaiko wewe umesababisha mahangaiko, basi hayo mahangaiko, ile miaka yote ambayo amehangaika yatakupata wewe.
Sina kila kitu.
hata mara saba.
Tafadhali. Tafadhali.
Fanya hivi, daktari.
Wewe daktari, usiongee mabaya
Daktari.
Tafadhali tu daktari.
kutuhusu. Pato George atatuhitaji
Hatuna mahali pa kwenda. Sina mahali.
What do you think?
na sisi tutawahitaji.
Jane anafaa kuja hapa ama?
Before George kwa maisha yenu
Ndio, Jane anafaa kuje.
Yeah.
Subiri.
mlikuanga wapi?
Uh-huh.
George, umejua mahali
Unasema?
Before George akuje kwa maisha yao, walikuwaga wapi?
tumetoka.
Ndio wananiambia sasa wataenda wapi?
Umejua
Tutaenda wapi?
Eh?
mahali tu.
Sema mtaenda wapi?
Wataenda wapi?
Wacha waseme wataenda wapi.
Nilikuwa chini
Eh?
Sema mtaenda wapi.
tafadhali. Saa hizi
Wataenda wapi?
Unajua mimi
hata sijui mahali.
You'll go back where you came from before I came into your lives.
Nataka ule watatu,
Hatuwezi rudi ghetto.
Sai
George,
ule muhusika mkuu.
What's wrong with this people?
hatutarudi ghetto tafadhali.
daktari,
Hey,
Tuachie tu hata kamoja.
ishajulikana sisi ni tuko na mali.
umeongea na kiburi sana daktari.
Sasa tukianza kurudi chini tafadhali.
Nataka ule muhusika mkuu ambaye ni Jane pia awe hapa.
Tukianza kurudi chini tafadhali.
Yeah, that one.
wow.
Ndiposa tunaweza maliza hivi vitu mzuri.
Jane saa hizi yako mbali, siwezi jua mahali yako.
Ah,
Wacha unampangia maisha kwa mbaya.
Siwezi jua mahali yako.
daktari, fanya mambo yako,
Tena Jane.
Madhe Jane ako wapi?
aonekane hapa.
Tumeisha sasa. Tena Jane, si tumalizane tu.
Ah, wewe relax. Wacha kutupangia maisha.
Madhe ndiye anaweza jua mahali Jane ako. Si mimi siwezi jua tangu tuachane naye.
Okay.
Siwezi jua.
Bibi yako haujui mahali yuko.
Si bibi yangu.
Bibi yako amefanya unaishi maisha mazuri.
Huyo si bibi yangu.
Dakika hii unamkana ati sio bibi yako.
Si bibi yangu.
What's wrong with you, John?
Si bibi yangu.
I thought you are a friend. Kumbe you are just a crook out to fleece me of my resources.
George, nimerudisha kila kitu.
We ni bure John. Nakwambia work on your sweat.
Naomba tu nisaidie kidogo tu.
Kula jasho lako.
Nisaidie tu kidogo.
Stop riding on people's sweat.
Kwa saizi niliachana na Jane, sijui mahali yako.
Mimi kama niweza kuambia kwamba
Yes, daktari.
Tunanyenyekea tu tafadhali.
Daktari tafadhali, hebu jaribu unisaidie tafadhali. Vile umesaidia Dr.
Unajua tutakutana.
George, nisaidie tu.
Sasa wewe unataka kusaidika na nini?
Nisaidie na familia yangu tafadhali. Nilikuwa nimeshajiweka kwa ngazi nyingine ya juu, tafadhali tu.
unataka kubaki kwa ngazi ya juu bado kwa mali ya wenyewe.
Tafadhali. Nishaomba msamaha, nimerudisha kila kitu. Tafadhali ongea na daktari, hata angalau anisaidie kidogo tu.
Vile alikuwa anahangaika, si ulikuwa unasikia mzuri?
Nilikuwa nasikia mzuri, yes, lakini sikuwa nimejua haya yatatokea. Tafadhali tu.
Kwa hivyo ulikuwa unamhangaisha ukidhani utamhangaisha miaka yote.
Tafadhali. Siwezi nikasema mingi, lakini tafadhali.
Daktari, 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 do the necessary.
George, kama inawezekana, kama utaniruhusu.
Mimi
I want these people out of my life completely. Na najua hii sio mali ya mwisho. They still have more of my property.
Na mimi niliweza kwa
Ukitumia tu nguvu zako zile umepewa na Mungu, there is more.
George, kuwa na roho ya utu. Kuwa na roho ya utu tafadhali.
Utu gani? Wewe umejigamba hapa na kiburi alafu unasema ni kuwe na roho ya utu.
mimi niliweza mimi nilikuhakikishia Bwana John kwamba wakati utarudi Marekani utarudi ukiwa na kila kitu chako, na mimi sitaki tuendelee kuzungumza sana kwa sababu
Amen, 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 amen.
Daktari, daktari, nisikize tu, nisikize tu, nisikize tu, nisikize tu.
umenipigia kelele. Nyamaza wewe, sikiza, wacha kupingana na mimi. So, kwa hivyo nikwambie Bwana Lamon, mimi nataka kwa leo tumalizie hapa.
Yes, daktari.
Next nataka Jane awe hapa. Yani.
Madhe.
Anyway, so daktari akishasema amesema, so hatuna wacha kula maneno mengi bro. Punguza mbwembwe.